Wacha wote wanaomroga waliomtesa washindwe kila jaribio katika jina la Yesu Kristo. Popote atembeapo, Yesu onekana, umtetee. Simama naye, maana amechagua kukufuata wewe. Takasa biashara zake, takasa chochote anachogusa kwa mkono wake, na uzao wa tumbo lake afunguliwe. Maroho ya utasa na maroho ya uvamizi, out in the name of Jesus Christ, out! Maroho kinyume na kizazi, tupokee moto wa ajabu katika jina la Yesu. Hiyo roho ichomeke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayopiga ndoa yake, hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu Kristo. Afunguliwe sasa, apokee baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Amewekwa huru. Yesu, fungua fahamu zake, mweke huru katika jina la Yesu. Thank you Jesus Christ. Asante Yesu, ubarikiwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Pigeni Yesu makofi. Kushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, tumekuona tunapokuabudu. Asante kwa kujidhihirisha. Ni kweli katikati ya nguvu zako tunapokuabudu kwa roho na ukweli, shetani hawezi vumilia, hawezi kupata nafasi katikati yetu. Baba, pokea ibada yetu iwe kama manukato, endelea kutenda katikati yetu. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Pigeni Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki. Asanteni sana na mwalimu wenu. Kila mtu acheze na idara yake vizuri. Pale umepewa, fanya kana kwamba hutafanya tena, na Mungu atakusaidia. Nataka tuingie katika neno la Mungu. Tusome katika Waebrania 11:24 hadi 26. Nataka mtu atusomee Waebrania 11:24 hadi 26. Waebrania, aliyepata tuone ishara, tusomee. Waebrania, naona wengi hawana Biblia.
Waebrania mlango ni 14
Haya, apewe microphone huko.
11. Kitabu ni Waebrania 11 mstari wa 24 hadi 26.
Ndio.
Nitasoma. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kashutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa alichagua asiitwe mtoto wa binti wa Farao aliyemwokota alipokuwa ametupwa pale kando na mto. Haleluya. Farao alikuwa ni kiongozi maarufu sana, alikuwa amejulikana. Kwa hivyo nyumba yake nzima ilikuwa ni nyumba iliyoheshimika ambayo kila mtu angependa kujihusisha nayo. Ilikuwa ni Nafasi ya kipekee. Waafrika wanapenda majina makubwa makubwa. Kwa mfano huku kwetu pwani, ukienda Mombasa, kila mtu anataka kujihusisha na wanasiasa. Kila mtu anataka kusema mimi Joho gavana ni wa familia yetu. Wengine watasema ni wa ukoo wetu. Wengine watasema ni wa mbari yetu. Wengine watasema hata anakaa karibu na kwetu, hata hajui kwa kina Joho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema hata huyu ni kama alisoma na ndugu yangu mkubwa, hata hawajuani. Na kule kwetu pia, kule bara pia, sana sana kule ninakotoka kule Ujaluoni, kila mtu anapenda kujihusisha. Watu walio na viatu hapa huwa tunachukua kamera. Sasa muhakikishe kwamba huwa mnaviweka vizuri, sawa? Na vitu vingine, mikoba na kila kitu, watu kadha, mifuko. Kila mtu pale atakujihusisha na watu kama Raila, Kalonzo. Yule hata tunatoka pamoja. Yule hata ananijua mimi, hata juzi amenipigia simu akaniambia kwamba anataka kuwania kiti fulani. Ni watu wa masifa. Bwana Yesu asifiwe. Haianzi leo, ilianza na zile nyakati zile. Familia ambazo zilikuwa zina mamlaka, zina utawala, kila mtu alikuwa anataka kujihusisha nayo. Lakini Musa anashangaza katika wakati huu wao, anakataa kuitwa, kuhusishwa na familia ya Farao. Anachagua kuenenda kivyake. Anatafuta sifa kutoka kwa Mungu, bali si sifa kutoka kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninanena kuhusu ukomavu wa kiroho. Ukomavu wa kiroho. Nitawafundisha tu leo, sitahubiri. Ukomavu wa kiroho. Musa imefika wakati ambao amejigundua ya kwamba hamna haja ajifunge na kamba za madhabahu ambayo yeye hana haja nayo wala hazitamfikisha mahali popote. Musa anataka aitwe mwana wa Mungu, hataki aitwe mtoto wa kiongozi. Wengi wetu hivi leo tumekosa kubarikiwa kwa sababu tunataka tu kujitambulisha na watu maarufu. Wengi wanakimbilia wanasiasa na wako ndani ya kanisa, badala wapeane tu mwongozo na wasichukue upande wowote. Wamefanya hata madhabahu ya Mungu yamejulikana inachukua msimamo gani wa kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejihusisha na maeneo ambayo yamemilikiwa na shetani. Wanapenda mambo ya celebrity. Mtu anataka atoe kanda kwa mtindo ambao ni wa mwenzake ambayo yuko gizani, ndio awe artist, ndio mambo yake yakubalike machoni pa binadamu. Musa alikataa. Musa alikataa kuhusishwa na Farao. Akaamua kuitwa mwana wa Mungu. Ni mambo gani wewe yamekufunga ambayo hutaki kuyaacha, unataka kujihusisha nayo kila siku, na huku unatangaza kwamba umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Ungepewa nafasi kama aliyokuwa nayo yule Musa, je, ungeepuka? Ungenusurika? Ungeambiwa sasa, wewe tumekuleta katika kasri la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuweka katika kasri la mfalme. Na shida gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Umewekwa katika kasri la mfalme, ukaambiwa wewe basi chagua, utaitwa mwana wa mfalme ama utasalia hivyo. Wengi wangesema mimi nitaitwa mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni masifa ya binadamu. Ukitaka kuwa mkomavu katika ulimwengu wa kiroho, katika mambo ya kiroho, jambo la kwanza lazima ufanye ni lazima uchukulie mambo ya duniani, uyachukulie, yani uyachukulie rahisi, usiyawekee uzito.
Things lightly. Yachukulie mambo ya duniani, uyachukue bila uzito, usiyapatie uzito wote. Don't concentrate on earthly things. Musa ameona kuitwa mwana ama mtoto katika kasri la Farao ni jambo la kidunia, ni sifa ya binadamu, ni ya kidunia, haitampeleka mahali popote. Kuna watu wamesalia wanajitambulisha na vyeo vikubwa vikubwa kila mahali wanapoenda, na hayo majina wanayoyatumia ni majina yaliyo na historia ya maagano fulani. Imezidi kuwakandamiza, imezidi kuwaregesha nyuma, mpaka vizazi vyao vinarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina gani ambalo unalitambua ama unajitambulisha nalo wewe kama mwana wa Mungu? Na hata wewe ambaye haujaokoka, ni jina gani unajitambulisha nalo huko nje ambalo linakuletea laana, linakuletea kisirani na mikosi kila wakati? Wengine wangependa, wamechukua majina ya Marastafarians. Mimi ni Reggae-mania, mimi ni mtu wa sijui gani gani, vituko vingi, mimi ni mtu wa hip hop, mimi ni mtu wa taekwondo. Wamejichukulia majina ambayo yana maagano na hayaelewi. Mimi ni Jezebel, the queen, mimi ni queen. Hata wazazi wanapeana majina the queen, si vibaya, lakini jua ni kwamba ni jina gani ambayo wewe unajitambulisha nayo kama mtu aliyokoka. Wengine wamejiita majina ya kushindwa. Akiongea peke yake anasema, mimi ninajua tayari hii hali yangu vile imeanza tayari mambo hayatakuwa mazuri, kwa sababu najua kila siku mimi naitwa mtu fulani. Unajibandikia majina ya ufalme mwingine ambao ni wa duniani, hautakusaidia. Ni kitu gani unajitambulisha nacho wa mahali popote unapotembea? Ukiwa na mkao na wenzako, ni kitu gani wao pia wanakutambulisha nacho? Bwana Yesu asifiwe. Musa amekataa kuitwa mwana ama mjukuu wa Farao. Watu pia wakamchukulia hivyo. Chenye umenena wewe mwenyewe ndicho watu pia watanena kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na umenajisi madhabahu ya Bwana, umeruhusu madhabahu yamechafuka, maana wewe mwenyewe maisha yako hayaeleweki. Wewe mambo yako hayaeleweki. Kama ni ndoa, pengine wajiita mchungaji na watoto ulionao ni wale uliwazaa mpango wa kando. Pengine wake ambao unajitambulisha nao unaonyesha watu ni mke wangu, ni yule ambayo alikuwa ni girlfriend na mkachumbiana na mambo hayajakuwa mzuri, pengine yeye pia akakushika na mwingine ukimdanganya na mtoto umezaa naye. Hivyo ndivyo watu wanavyokutambulisha, na hivyo ndivyo ulimwengu wa kuzimu unavyokutambulisha wewe. Jambo ambalo umeruhusu katika maisha yako ndilo litatengeneza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwamba jambo ambalo umeliruhusu katika maisha yako ndilo litakutengenezea jina. Hata ile kazi ambayo unajihusisha nayo sana ndio unapewa jina kutokana na hiyo. Wamama wa samaki, Bwana asifiwe. Wako hapa kweli mama wa samaki, kwa sababu wanauza nini? Samaki. Wamama wa mitumba, Bwana asifiwe. Hawako humu ndani, hatuna watu wa mitumba. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa kuosha vyoo vya wanasiasa na watu wakubwa wakubwa ndiye ameajiriwa. Hiyo ndio kazi wanahusishwa nayo. Lakini mama Aliyejiheshimu na akasema nitamuishia Yesu Kristo, na baba anayesema ninaishia Yesu Kristo, siishii mwanadamu, anaitwa yule mama mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama wa kelele. Ukisikia umebandikwa kelele tayari jua ni yule anayeomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina ambalo umejipa wewe ndilo utaitwa nalo, na kazi unayojihusisha nayo ndiyo utapewa jina kutokana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akapenda kuchagua jina la utumishi. Hataki kuitwa mjukuu wa fulani ama mwana wa fulani. Amesema hizo ni sifa za duniani, sina haja nazo. Angalia maisha yako pale ulipo. Angalia maisha yako ukitazamia huduma yako. Ni kitu gani umeshughulika nacho sana katika maisha yako ambacho kinachangia kukuondoa katika uwepo wa Mungu, ambao vinashukisha viwango vyako vya kupaa katika maeneo mengine ya kiroho, vinakushukisha kila siku? Hilo jambo ndilo linakuzuia usikomae kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaia 1:19. Isaia 1:19. Kama umepata tusomee. 1:19. Nataka watu watusomee hivi leo. Ukichelewa tu ndio nitasoma.
Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amina. Kama utakubali na kutii, ama kama mtakubali na kutii, mutakula mema ya nini? Ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mema katika nchi hii ambayo tunaishi. Sisi tunajiona tuna mashaka tupu, tunajiona kuna magonjwa tupu, umasikini tupu. Kumbe kuna ahadi ya kwamba kuna mema katika nchi hii, lakini nategemea haya mema umeyachukulia vipi? Maana nchi hii ni ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mazuri ambayo inatakikana tujihusishe nayo. Tunatakikana kuwe watiifu, tuachilie yale ambayo hatutatutunukia mambo mazuri, hatutatutunuku mema, ili tupate mema katika nchi hii. Mungu amekuandalia nafasi nzuri sana na mambo mazuri sana. Anahitaji utiifu katika maisha yako ndio akukomaze kiroho, akukufikishe katika viwango vingine. Kila mtu angependa huduma yake iinuke. Kila mtu angependa akiamrisha tu mbingu zishuke, mbingu zinashuka papo hapo na zinashinda, zinapiga vita vyake, vinatetea watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utaomba leo hakuna majibu, uombe kesho ungali unangoja, unaomba kesho kutwa hakuna majibu. Kuna mema ambayo yanafaa yaachiliwe kwako, ni uyapokee. Kadri unayakosa, ni maswali fulani ujiulize, ni sehemu gani ambayo sijaifanya vizuri ili kwamba haya mema sijayashiriki. Mungu anataka utiifu wako. Utiifu ni kitu kingine, ni ufunguo wa ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliotii hawako kiwango sawa. Wote waliotii neema yao inazidishwa. Wote waliotii watu wanashuhudia wakibarikiwa na wanashuhudia mambo makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Chagua utiifu mbele za Bwana. Ule mwito Mungu alikuita ukaitika, tii mpaka siku ya mwisho. Tii kama mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupatia mema ya nchi hii. Uponyaji ni mema tunayotaka katika maisha yetu. Ukombozi ni mema tunayotaka katika maisha yetu. Mali ni mema tunayotaka katika maisha yetu. Ndoa nzuri yenye watu wa kumaanisha, bwana wa kumaanisha katika ndoa na mke wa kumaanisha, yote ni mema ambayo Mungu anafaa tupatie. Mbona utenganishwe na haya mema ambayo Mungu ametuachilia? Chukua hatua ya kutii.
Sikiliza sauti ya Mungu, kile ambacho anakunenea, na umwambie Bwana, uliniambia niache kitu fulani, nimetii, nimekiacha hivi leo. Unajituma wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, umeniambia nimwombee mtu fulani leo, nimetii na ngoja yale mema yanifikie. Mungu, umeniambia nikufanyie hii kazi, mimi nimekubali, nitatii. Wewe nifuatanishe na yale mema. Mema yatakufuata ukiwa mtoto wa Mungu aliyetii. Haleluya. Yohana wa 3:2. Yohana wa 3:2. Sorry, sijafungua watatu. Si Ufunuo, lakini ule waraka wa Yohana. Tukisema 2 pale inamaanisha mstari wa pili, maana huo waraka wa Yohana ina chapters. Kwa hivyo waraka wa 3 wa Yohana ni mistari tu kama 15 hivi. Hiyo barua ni barua fupi, lakini mstari wa pili nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaombea watu wafanikiwe katika mambo yote, ufanisi. Wakati umeachilia, umeacha masifa za duniani, wakati umekataa kujihusisha na sifa za dunia hii, kuna mambo, kuna ufanisi Mungu ataachilia juu ya maisha yako. Haleluya. Kuna ufanisi wa kiroho na wewe utakomaa kiroho. Maana katika huo mstari neno linasema kama vile roho yako ifanikiwavyo, kumaanisha kuna roho kufanikiwa. Roho inayofanikiwa ni roho iliyokomaa, na kama haijakomaa inakomazwa kutokana na matendo ya Mungu juu ya maisha yako. Na pia kuna kufanikiwa kimwili, kuna material blessing, material prosperity. Pia kuna kufanikiwa kiafya. Unaona anasema kwamba na kuwa na afya yako. Kwa hivyo hapa kuna kufanikiwa mara tatu. Unafanikiwa katika utajiri wako, kimali, kirasilimali, material prosperity. Kuna kufanikiwa katika afya, aliye mgonjwa, aliyerushiwa mambo, aliyepitia maroho ya operesheni na maroho nyingine, unafanikiwa, zile roho zinakuondokea. Na kuna kufanikiwa Yesu aliyekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha yote ya duniani na masifa za duniani ndiyo upate yale yote ambayo unatamani katika maisha yako. Haleluya. Tukisoma Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa kiroho ni kufikia katika maeneo yako ya kubarikiwa na kutendewa lile ombi umeliomba katika muda mrefu. Mungu anakupitisha katika viwango tofauti tofauti, anakukomaza wewe. Siku anaamua anakujibu, atakuwa amekutayarisha kupokea lile jibu. Kama jibu lake ni la, atakuwa amekutayarisha, maana atakuwa umekomaa kiroho, atakuwa amekukomaza. Kama jibu ni ndio na amina, atakuwa amekukomaza, hautaichukulia vibaya. Hata ni magari 20 upewe, hautaingiwa na kiburi, kwa sababu Mungu alikuwa amekutayarisha. Wanaokuzingira Mazingira yako, unaeketi katika baraza la wenye mizaha, ushauri unaopokea, njia zako zitanena mengi kuhusu wewe na hali yako ya kiroho. Marafiki unaoshikana nao, aina ya maombi unayoyaomba mtu akikusikiza, vile unavyochukulia kazi ya Mungu itategemea kama umekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyojishughulisha na neno la Mungu, wengine hawasomi neno, wanakuja kusikiliza neno. Haleluya. Hili neno ni sauti ya Mungu. Wakati unalisoma, Mungu ananena na wewe moja kwa moja. Wakati ninakuhubiria, ninakufundisha, Mungu ananena na wewe kupitia mimi. Kumaanisha ni hatari sana kungoja neno Mungu azungumze na mwingine ndio ikufikie. Ni hatari sana. Maana siku ambayo huyo mwingine hatakuwa tayari kutumika, wewe hautapata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni usome neno la Mungu na wewe uwe na wakati ili Mungu nawe akunenee moja kwa moja na kupatia ufunuo. Ninanena wasio na Biblia katika hili kanisa. Wacha Mungu atupatie uwezo siku moja atushikanisha na wenye baraka zetu. Biblia zimiminwe hapa za kupeana na za kubakisha katika jina la Yesu. Na hiyo nimenena tu kama nabii na itatimia mwaka huu katika jina la Yesu. Sijui, lakini Mungu atuachilie baraka hizo. Mungu atuunganishe na tutazipokea. Zaburi 22 mstari wa 6 inasema kwamba mlee mtoto katika zile njia zilizo sawa ambazo anapaswa kuenenda, naye hataziacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepewa mwongozo, umefundishwa vizuri, ukatilia maanani yale mafundisho, utakomaa kiroho, hautabaki mtoto wa kiroho kila siku. Haleluya. Inanipasa nikufundishe. Mimi huwa napenda nifundishe sana hata kuliko kuhubiri sana, maana mahubiri yanapokelewa kwa msisimuko, kwa sababu wahubiri wengi siku hizi wanafanya tu kutaja wachawi, na akishaanza kutaja mchawi wako wachi, mchawi wako afanyike hivi, mchawi wako hehe, mchawi wako namnenea, basi hiyo ndio hata aliyelala kwa nyumba yake ataamuka na aketi vizuri na asikize ujumbe wa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni kwa sababu wachawi ndio wamezidi katika jamii, lakini kuna siri nyingine ya kwamba utaitikia huo ujumbe katika hali yako ya utoto wa kiroho, na ule ujumbe hautakusaidia. Haleluya. Ukipokea hata hayo mahubiri na wewe katika viwango vyako vya kiroho bado una utoto, utarukaruka nayo kama mtoto na utashindwa kuchukua hatua nyingine ya kutetea ule ujumbe ulioupokea ndio utende kazi katika maisha yako. Lakini ukifundishwa katika njia unazopaswa kuenenda, basi ule ujumbe utapata umetayarishwa msingi mzuri ndani yako ambayo utatenda kazi hata zaidi ya viwango vya ule ujumbe.
Huduma hiyo siku
Dada namona kila siku, lakini Jumapili kwa sina ofu.
Jumapili huwa sina ofu.
Zana ndo nikivoya ofu ndo nikiza.
Jana niliomba ofu ndo nikakuja.
Kwa sai mnarani sipo ni Malindi.
Kwa sasa sipo ni Malindi.
Kwa hiyo ni gago mtunga.
Nyayo tena kwa
Na yule msichana wa Takaungu mama hapo, nafikiri huyu ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi akiwa iko macho, akiwa anafahamu. Bwana asifiwe. Nakumbuka aliletwa hapa ikawa anavuja damu, alilala pale chini. Ibada nzima alilala pale, damu inamwagika kama maji pa pa pa, mpaka nguo yake ilikuwa damu yote. Na tukafanya naye maombi hapa na damu ikasimama pale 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 mpaka leo, ama imerudi? Ni hivyo. Kwa hivyo nafikiri baadaye akapata kazi Na amekumbuka kuja kushiriki pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukumbusha ni kwamba hata ukiwa kazini, tafuta kanisa yenye madhabahu ya sawa uende, ili hata hiyo kazi yako unayoifanya fungu lake la kumi uweze kupeleka kwa babako wa kiroho. Bila hivyo kazi yako itakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnaofanya kazi mnaombewa hapa, alafu mnaenda kwingine kufanya kazi, tafuteni makanisa na mtoe fungu la kumi huko. Lakini ikiwa utaenda hivi, ukishapokea muujiza wa Mungu utamuendelea kumuibia. Siku yenye hali itarejelea hali ngumu, haya kukusaidia itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafuta kanisa la nguvu, utoe fungu la kumi pale ambapo Mungu moyo wako utakuamulia uende uabudu. Na kama utapatikana hapa pia ni usikose kanisani. Hatutaki kuombea watu wakiwa wamelemewa ndio wanakuja hapa. Mnajua njia ya kwenda kanisani, si ndivyo? Na hata wote walio kule nje wanajua njia ya kuenda kanisani. Hasa usiwe ukishaombewa umepotea. Saa hiyo umesahau Mungu. Hali zikirudi, mchungaji fulani yuko wapi? Hebu tuende. Nikikuona mtu kama huyo, saidieni huyo mtoto anyamaze. Ni yuko wapi? Najua hapa tuko na kamera na hiyo kelele yako yatakana sauti yangu isikike tu, sauti ya yule ambaye anaombea. Kwa hivyo vijana na pia watu wazima, ukishafunguliwa salia katika miguu ya Yesu, ule ukombozi uendelee. Bwana asifiwe. Huyu nafikiri huyu ni ashuhudie, hata sitaongea. Huyu ashuhudie kwanza. Wajua shuhuda zingine ukinyamaza nayo, ukingoja siku nyingine Mungu akutendee, Mungu atakupita. Bwana asifiwe. Ama hauna nguvu. Huyu ni ashuhudie kuhusu huyu, ni dadake huyu. Haleluya. Ni dadake huyu. Wajua yule huyu au amesema tu atoka Takaungu, lakini hatujui ni wanani, si ndivyo? Yule Rehema mnamjua, yule alikuwa hapa, maana yeye tulikuwa naye. Lakini huyu wacha huyu ashuhudie, maana ni dadake mdogo nafikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka asubuhi ya leo kwa Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha asubuhi ya leo kumshuhudia huyu Yesu kwa ushindi mkubwa ambao ameutenda katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri last week, ile Sunday iliyopita, nilikuja hapa nikiwa nimeshikilia picha ya mzazi wangu wa kiume mwenye hasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaendelea kumweka kwa maombi na nashukuru Mungu aliingilia kati. Siku ya Tuesday tukawa na maombi pale nyumbani tukiwa na mchungaji na deacons, Bwana Yesu na deacon. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliweza kutenda ya ajabu, manake alifichua yale ambayo sisi wanadamu tusingeyajua, akaweza kuyaweka wazi na ukombozi ukapatikana katika ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa huyu ni dadangu karibu, manake mama amebarikiwa, tumezaliwa 15, nikiwa mimi ni wa kwanza. Hapa tukipitiwa huyu ni wa 12.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu, Mungu alitetea ile jamii kwa sababu kama ungeyasikia mwenyewe kwa masikio yako na kama hujamjua Mungu ungetetemeka, manake ni makubwa ambayo yanapita fahamu za wanadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa na tumaini kubwa ya kwamba hakuna ambalo litasalia katika lile boma. Ukombozi unapoingia mahali wa Yesu Kristo unaingia kikamilifu. Si ati unaingia uguse alafu wengine waache, hapana, unaingia kikamilifu. Kwa hivyo ninalo tumaini kubwa ya kwamba Mungu ametenda na hakuna shida tena ya magonjwa pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilikuwa ni babangu hivi leo na mama wafike hapa, sijawaona na tujawasiliana nao, siwezi kujua, lakini najua Mungu anaendelea kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu pia alikuwa ametekwa nyara kiasi ya kwamba akiwa shuleni hashiki, akiwa nyumbani haambiliki, hasikii. Sasa sisi tulikuwa tunaona tu ni kawaida, kwa sababu watoto wa siku hizi hawasikii, chenye unaongea kinaingia huku kinatoka. Kumbe ilikuwa si kawaida, ni mapepo yametumwa ili kuweza kuharibu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini pale Mungu alipomtoa hata baki tena pale, bali Mungu ataendelea kutukuzwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja tu ninachotaka kuongea ni kwamba Mungu ametupa mtumishi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa mtumishi wa kweli ambaye tutakaposimama naye kazi ya Mungu itaendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninapotazama katika ulimwengu wa kiroho, wako wengi waliofungwa, wenye hawajijui kabisa, lakini kwa sababu huyu mtumishi Mungu alimpaka mafuta na akampa hiyo huduma, tukazidi kumwombea, tukazidi kusimama naye ili mipango ya Mungu ikazidi kutendeka katika maisha ya watu walioumbwa na Mungu. Tubarikiwe sote.
Amina. Bwana asifiwe. Hayo aliyosema ni kweli na Mungu ambariki. Nilijua yeye ndiye anaweza ongea kwa uzito. Mimi huwa si mzuri wa kukariria mambo yaliyo kusimulia, yani huwa nakupisha kupisha hivyo, maana huwa nina mambo mengi. Kwa hivyo Mungu akusaidie na ujiangalie vizuri kiroho. Ni sawa. Ukiona hali ambayo huelewi, haya unamwambia dada, ni sawa. Pia unaweza fika hapa, haina neno. Tulimwombea mpaka Muislamu wa buibui akasema nipeni Yesu. Bwana asifiwe. Ni kweli si kweli? Yes. Muislamu alikuwa daktari, ndiye daktari yule. Ile Sunday iliyopita kuna picha ilikuja hapa ya X-ray. Mliona Deacon amebeba envelope kubwa na nikashika ile envelope tukaiombea na Deacon pale. Ile envelope ilikuwa inaonyesha kwamba uti wa mgongo wa huyu mzee umeachana, ile mifupa iko kando kando, kuna mwanya pale, mianya pale. Sasa yule mzee hawezi lala peke yake, wala hawezi simama peke yake, hawezi keti peke yake. So akisimama nyama inaingia katikati ya ile mifupa, alafu ile mifupa ikifinyana hivi inafinya nyama. Sasa hawezi simama, hawezi keti, hawezi lala, sijui hawezi fanya nini. Sasa ni hali ya utumwa. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu sisi huwa huduma zetu tunafanya kwa hekima nyingi sana. Lakini ule ilikuwa ni wakati wa ukweli wa Mungu kujulikana katika ile miji pale yote. Tuliwaita, tuliketi jamii nzima waliokuwepo mpaka wakaza wangu. Tukawaambia tayari yenye Roho anasema A B C D E F G H mpaka Z. Hawa ni mashahidi. Tukawaambia tunaenda sasa hivi ni mkono wa binadamu. Ninyi nyote mlio na wagonjwa hali mbalimbali. Yale magonjwa yanabandikwa majina ya madaktari kwa sababu ni kazi ya madaktari wamesomea. Hawawezi kosa cha kusema. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hatesi watu wasio na hatia. Ni pepo linakaa mahali pale, shetani anatesa watu. Na hii mambo inaitwa kansa hivi, mkishaanza kusikia mtu anapeleka operation. Kwanza ukisikia mtu wako ana uvimbe, leta aombewe kabla hajafanyiwa upasuaji. Unasikia? Leteni aombewe. Kuna msichana hapa mdogo, nilikuwa nafikiri watakuja, sijamuona. Anaitwa Jane, anasoma hapa class 4. Tukifungua hii huduma hapa, alikuwa na uvimbe wa koo. Hakuwa anakula, ilikuwa ni nyama imemea humu ndani. Kwa mamake anachangisha pesa, amekuja kuchangisha pesa apelekwe afanye upasuaji. Kuna Jane wa darasa la 4 hapa. Tuko na video zake hapa hata tukimwombea na huyu. Alipokuja pale mamake kwangu akaniambia mchungaji, kwanza hakujua ni mchungaji, aliniita mwalimu, ndio baadaye alipojua ni mchungaji. So akaniambia nisaidie tuchangishe pesa hapa tuende hospitalini. Nikamwambia pesa ya nini? Eti huyu ana uvimbe. Nilimuuliza swali moja, unashiriki wapi? Akaniambia ninashiriki sijui kwa Pastor Dickson, inaitwaje ile kanisa pale stage? Inaitwa Neema Lighthouse. Alishiriki hapo, wanashiriki hapo. Nikamuuliza, na mchungaji wako amesema nini kuhusu hii hali? Je, anajua kwamba mtoto wake wa kiroho anaenda kufanyiwa upasuaji? Akaniambia ndio anajua. Na nikamuuliza amesemaje? Amesema ni sawa tutafute pesa. Nilishika kichwa mpaka nikasikia ni kama kitu kimenifinya kutoka huko juu mpaka chini kwenye nyayo. Nikamwambia hii ya jamani, watumishi wa Mungu tukoje? Tunasikiliza Mungu kweli? Nilimwambia mimi sitakuchangishia pesa wala sitapeleka hiyo report, lakini leo ni siku ya Wednesday, kuja pale, kuja kwa ile darasa pale, kutakuwa na ibada. Huyu mtoto wako huyu ni kazi mkono wa binadamu, njoo akombolewe na hata kupasuliwa na ataishi na atakula. Bwana asifiwe. Alipokuja hapa alikombolewa, baadaye tukaenda naye pia kule mbugani akakombolewa, akarudi hapa mara ya mwisho tukamwombea mtoto. Wale wanafunzi wako hapa, si mupo? Si mnamuona darasani? Anawaambia aje ni mgonjwa? Anasema yuko sawa na meza tonge na hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya uvimbe ndio mwanzo wa kansa. Ikishapasuliwa kitapimwa kile kipande cha nyama, alafu utaambiwa mgonjwa wako mtu wenu ana saratani. Ni roho ya kuleta umasikini katika nyumba zetu. Utauza yote ulionayo ukifanya matherapy. Na kila siku msamiati unaongezeka, tera tera, makemo makemo na makemo na makemo na bayo zinaongezeka mpaka mwisho. Maana ni utaalamu wale wamesomea. Walio na magonjwa ya uvimbe, leteni waombewe, hiyo uvimbe itoke, waachiliwe wawe na afya. Bwana asifiwe.
Atafunguliwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na mtumikie Mungu. Ni sawa. Mungu awafungue. Uko darasa gani? Class 8. Unaenda kufanya KCPE. Nafikiri tuliombea wa last time, okay? Naomba Asha moja simame hapa nyuma yake tumuombee tayari kupita hiyo chapter. Katika jina la Yesu. Huyu anaenda kufanya mtihani. Unajua unaweza ombewa na wachungaji wengi sana, lakini kila mmoja ana neema yake, kila madhabahu. Sema Bwana Yesu, nisaidie katika masomo yangu. Kila roho inayopigana na masomo yangu yaniondokee katika jina la Yesu. Nifunguliwe, nipite mtihani. Asante. Father, in the name of Jesus Christ, bariki huyo dada, kila roho ipigwe vita in the name of Jesus Christ. Kila majini yanayomsumbua yaliyotumwa kinyume na kufanikiwa kwake, wapokee moto katika jina la Yesu. Hao wachawi na kazi zao wateketee katika jina la Yesu. I speak fire upon her now in the name of Jesus Christ. Afunguliwe, awekwe huru, macho yake afunguliwe na fahamu zake katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Na nilikuwa ninaendelea na ushuhuda wa pale. Pale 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 tukamshika mzee tukamwombea. Nakumbuka alipokuwa ameketi amesapotiwa tu kwenye kiti. Na hawezi simama peke yake. Hata pale tulishuhudia kabisa. Nafikiri ni wewe ulimuita marehemu. Akaenda akamsaidia kusonga karibu. Akamwambia mzee, katika jina la Yesu. Baada tujaanza maombi. Haya, akamwambia inuka, mzee akainuka. Tembea. Mzee akaenda mbio, akazunguka. Omba na bariki. Akamwambia baadaye sasa 1 2 3 4, kila mtu na familia yake, tutajua hivi leo. Boma nzima. Tulianza na familia, tulimaliza na mji mzima. Crusade ilikuwa pale, hata tujui walituma nani. Nikasema Mungu uliniambia nisiandae crusade. Ungeniruhusu ningeanza tayari hivi leo. Maana kila mtu anataka kuombewa, lakini ataendelea kufunguliwa. Maumivu yataendelea, lakini kwa vile ukweli umejulikana, ule mji tuuombee, tukumbuke kwa maombi, wasimame pamoja katika maombi, na wakilemewa wafike. Mungu awasaidie. Ni sawa. Mungu awabariki. Asante Deacon kwa kuandamana pamoja na mimi. Unajua huyu nataka ajue kazi vizuri. Sasa hivi yuko mbele, anajikaza. Huwa anamwamsha wakati wote, kisha anajua mimi mambo yangu ni ninakupatia dakika 5, huyo uko mahali fulani. Yes, yes pastor. Yes pastor. Na ako mbio na atakuja. Na akiitikia huo mwito hivi tayari upako wake umeongezeka tayari. Bwana asifiwe. Ya Elijah lazima alikuwa na Elisha anatembea pamoja na yeye. Kwa hivyo wewe uliye hapa kubali kuwa Elisha na kubali kutumika. Na wote wanaotembea na mimi, wanaoshirikiana na mimi kila department, mimi nawaachilia upako tu, mtu Mungu awafungue na awajalie katika njia zenu. Haya, Mungu awabariki sana.